Ibona mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Ibona tuko hapa na Mbosso Khan. Mbosso Khan kama nilivyokuambia kwamba jamaa yuko hospitali anaumwa. Ameweza kuposti kupitia akaunti yake ya Instagram. Ni video hii. Watu wengi walikuwa wakijiuliza kwamba Mbosso anaumwa nini? Watu wakawa na bashiri tu kwamba atakuwa anaumwa moyo na nini kwa sababu yuko Jakaya Hospital. Sasa jamaa kupitia akaunti yake ya Instagram kwenye Insta story ameweza kuthibitisha hilo kwamba anaumwa moyo. Ukiangalia kwenye hii video hapo kwa chini utaona ameweka alama ya moyo, kiemoji cha moyo ni sijui tuse, by the way ameweka moyo na kuweka alama ya kuomba dua na nguvu kwamba bwana atakuwa sawa. So jamaa anaumwa moyo bwana, kama ambavyo kila siku jamaa waga anasema kwenye interview zake mbalimbali kwamba jamaa anasumbuliwa na moyo, ambapo ni ugonjwa ambao ni kama ameshauzoea kwa sababu toka amezaliwa amekuwa akiishi nao. Naona bwana ni kama wakurithi fulani hivi. Kwa hiyo anapambana na atakuwa sawa, kila kitu kitakuwa sawa cause yuko hospitali na anapata matibabu. So cha msingi ni dua zenu, maombi yenu kwa jamaa, ili jamaa awe safi aendelee na kazi zake za kila siku. Kuumwa ni ibada, pole sana Mbosso. Kwa sababu kwamba nasemaje huyo? Anawia kasa pia kwamba mshamloga tayari, kisa kaondoka WCB kwenu. Yakasa kwamba Dokta ni cheki homa ama UTI. Yakasa kwamba semeni ukweli bwana. Msiwe mmempitisha mtoto wa watu mabilioni ya hela, ndio maana kwamba semeni ukweli bwana, msiwe mmemlipisha okay. Mtoto wa watu mabilioni ya pesa ndio maana kaumwa. Diamond alisema kwamba ametoka jamaa bure kabisa, kwamba jamaa anasema Diamond kwamba ingelikuwa ni aibu kwake kwa jinsi ambavyo ameishi vizuri na Mbosso Khan, alafu leo kuondoka pale WCB amlipishe pesa. Yakasema pia kwamba wamempa pressure itakuwa. Sasa kwamba ile ni biashara, akilipishwa analipishwa tu, kwamba huwezi ukaanzisha biashara ili upate hasara. Huyu akasema pia kwamba hivi dua za wambea zinapokelewaga kweli? Huyu akaja akasema kwamba Mungu ni wa wote. Huyu akasema kwamba dokta, panawasha panauma, UTI tayari hiyo. Huyu akasema pia kwamba mnaropoka jamani kwani si alishawahi kusema kwamba yeye ni mgonjwa wa moyo. Akasema pia kwamba wamemwambia akiondoka aache daftari la mashairi akapata mawazo. Huyu akaja akasema kwa nini lakini? Kwa sababu kwamba pole sana Mshedede. Huyu akasema pia kwamba pole sana Mbosso, Mungu akuponye. Mtoto wangu Allah is good always. Kwa sababu kwamba jamani Mbosso Mungu amponye. Au ndo pameendelea kumuasha. Huyu akasema pia kwamba ana mawazo sana huyo kijana inaonekana. Ni kama hakuwa amejiandaa kabisa kutoka WCB. Akasema pia kwamba Jakaya moja hiyo. Kwa sababu kwamba Dokta panawasha panauma. Akasema pia kwamba ngoma mpya inaitwa Moyo, hiyo inataka kutoka. Akasema kwamba nipime damu ama malaria. Akasema kwamba vipi? Alikuwa bado hajafanyiwa suna nini? Kwa sababu kwamba Mungu akufanyia wepesi upone haraka. Jamani ugua pole Mbosso. Mzee Khan anasema kwamba ndo maana Valentine hii imepoa balaa. Mapenzi kilio, nenda waulize wenzio. Mimi mdudu wa sikio, nikikung'ata usikila yeyote. Kwa sababu kwamba wajua babangu mzazi, utakuja uniue bure. Huyu akasema pia kwamba mimi nilitaka nishangae. Hajadaiwa kitu kaondoka tu, ila utapona tu inshallah. Akasema pia kwamba anasemaje? Anasema kwamba hizo nguo za Juksi, pole Mbosso. Akasema pia kwamba utakuwa sawa kaka. Kwa sababu kwamba pole sana kamanda QR. Kwa sababu kwamba Allah mfanyie atamfanyia wepesi inshallah. Akasema pia kwamba poye.
Yakasa kwamba inaelekea wimbo wake kwamba utakaotoka ni wa masikitiko na kuumwa juu yake. Kwa sababu kwamba pole sana Mshedede, pole sana Kani. Mwenyezi Mungu akunusuru kwa kila jambo gumu ambalo unapitia. Mungu akuponye kaka. Yakasa kwamba inshallah, pole sana jamaa. It's well Mbosso. Pole sana Mbosso, pole sana Mbosso. Utapona inshallah. Kapitiwa na mdudu wa sikio nini? Nasema pande hilo linatoka soon. Akasema kwamba washaanza kukupiga mabomu. Pole yake Mbosso, inshallah atakaa sawa kwa uwezo wake Allah. Allah kujalie shifa, amen. Pole. Dokta atachanganyikiwa, amtibu homa au UTI au ampime damu au ampime au ampe dawa za malaria. Pole sana ndugu yangu. You have to be better. Utapona Mbosso. Kama unataka kunenepa au kupungua, karibu tukuhudumia. Okay. Pole sana Mbosso. Pole sana mdogo wangu Mbosso Khan. Usikute nyimbo inakuja. God is good. Utakuja kuwa sawa. Jamani, hapo ni ward ya VIP ya JK Hospital. Kwani anaumwa maradhi ya moyo. Pole sana Mbosso Khan. Kuumwa ni ibada. Pole sana ndugu yetu. Allah mpe shifa inshallah, amin. Tayari mshaanza mazingaombwe yenu kwa sababu kwamba Allah kuponye kwa haraka Mbosso wetu. Mungu atamuafu inshallah, atapona. Da, pole sana Mbosso. Bigi kakuchaji hela nyingi nini hadi preshi imeamka. Sasa kwamba pole sana kakangu, Mungu akuponye. UTI hiyo kama alivyoimba atapona tu.